Shemeji. Shemeji niache. Shemeji. Shemeji sogea huko. Shemeji sogea huko.
Vipi masomo siku ya kwanza leo unaonaje?
Shemeji, kwa sababu ni siku ya kwanza nimeanza, naona kama kidogo shida, lakini siku mbili tatu nikienda najua nitazoea.
Ni kweli kama usemavyo shemeji, mwanzo ni mgumu. Na ujuzi ambao unajifunza wewe ni akili yako tu. Kuna wengine ambao ndani ya miezi kadhaa tu, kuna wengine mpaka mwaka. Ni akili ya mtu tu.
Shemeji, mwaka?
Kama kichwa kigumu, kuna si unajua binadamu tunatofautiana, wengine vichwa vyao vigumu, lakini ndani ya muda mfupi kama kichwa kizuri tayari naona kuwa fundi kabisa.
Shemeji, nakuahidi mimi nitapambana. Sitamani nifike huo mwaka. Yaani mapema sana nitaelewa. Ndio.
Yeah. Safi sana shemeji, mimi napenda watu kama wewe wapambanaji. Na nadhani kuhusu njia hapa upati shida, si ndio? Tumekunja tu pale kulia, unakunja kushoto, afu unafuata barabara moja kwa moja mpaka kwa fundi wako pale. Utapotea kweli hapa?
Hapana shemeji, kwa sababu nimepita njia, umenielekeza nipite wapi, nipite wapi, na imani kesho nitaweza kurudi mwenyewe.
Nadhani kuanzia kesho sasa utaanza kwenda mwenyewe, si ndio shemeji?
Ndio shemeji.
Yaani unajua shemeji, Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam ni kuna mambo mengi sana. Wife.
Karibuni.
Asante. Ina maana wewe tunatembea hivi miguu isikii, unawaza nini?
Nilikuwa mko mbali na hata sijawasikia.
Haya. Ndugu wako huyo anasema siku ya kwanza masomoni.
Vipi? Zatoka asubuhi.
Safi dada, ila nimechoka.
Umechoka tu siku ya kwanza Sophie?
Jamani, mimi naomba niwaache.
Haya mume wangu.
Haya.
Siku ya kwanza tu Sophie mdogo wangu umechoka.
Dada, sijui sijazoea bado, na imani kesho kesho kutwa nikienda nitazoea.
Haya, vipi? Shemeji yako alikupitia au mlikutana njiani?
Dada, ningetokaje mimi peke yangu pale na sijui njia? Kanipitia mpaka pale pale.
Wewe unatakiwa uelewe njia. Kesho asubuhi nikikupeleka, jioni utarudi mwenyewe. Maana shemeji yako sio kwamba kila siku atakuwa anawahi kukupitia, atakuwa anawahi kurudi.
Sawa dada, nitaijua tu njia.
Haya, basi mimi niko zangu hapa naosha vyombo.
Mimi nataka nikusaidie dada.
Unataka unisaidie?
Eh.
Acha tu tunamaliza tu sasa hivi.
Ah, tunafanya wote.
Haya, sawa.
Habari? Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, karibu.
Ponchi? Namkuta?
Na shemeji?
Eh.
Hapana, shemeji katoka.
Ametoka muda mrefu sana?
Sio muda mrefu sana.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni shemeji yake.
Wewe mtoka wapi? Eh? Eh? Ndio unakuja kupiga kitabu nini ma FM nini ma UD nini huko? Eh? Usiogope, usiogope. Si ndio wenye mji. Huu mji wa kwetu. Niambie mtu mzuri. Unasoma?
Hapana, mimi sisomi.
Ah! Aisee. Ah! Yaani ile ndo kitonga yani eh? Yaani watu tunateleza tu wahuni wa mji sha! Mponji. Alafu tu vizuri namna hii alafu aisee. Watu nani?
Mimi naitwa Sophie.
Naitwa Sophie. Oh, Sophie. Kama jina lako jinsi lilivyo. Wow. Sophie, kuna kitu kizuri nataka nikwambie. Uko tayari? Kitu kizuri. Mponji ana vitu vizuri alafu amevificha. Una siku ngapi hapa?
Nipo na kama wiki.
Wiki? Yaani wiki Mponji aniambii kabisa, yani hata ndio maana alikuwa anisogezi kwake. Ah, see. Ana shebu mkali. Sema unajua nini? Nikwambie kitu Sophie. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani hapa palikuwa giza, lakini toka umeingia kuna mwanga. Yaani vukuja tu hivyo, I see. Yaani pameng'aa ile, yani unajua palikuwa pakavu sana hapa sasa hivi kama chemchemu hivi. Ah, I say kuna kitu kwa ajili yako. Si una kangiringiri nini kafoni kapo? Kafoni si unako Sophie? Hebu andika namba.
Hapana.
Wewe acha kuzubaa, nafasi hizi zinagombaniwa. Hebu andika namba.
Dada na shemeji walinikataza.
Ah, mie yusho hiyo mponji mponji. Ah, zibiana riziki huko. We mtu mzima, acha hizo. Wewe utasekea pa mponji hapa. Chukua kidogo, chukua basi.
Hapana, siwezi.
Usifanye hivyo.
Hapana, siwezi kupatia namba.
Hebu njoo kwa, njoo kwa. Acha huyu vipi?
Hapana.
Binti wa mtoa mkoa gani huyu? Hebu njoo kwanza.
Mimi sitaki.
Sikia sasa, sikia. Andika. Andika. Andika namba bana.
Hapana, siwezi. Shemeji amenikataza.
Mponji mieyusho. Taonana tu. Taonana, acha tuone. Taonana tu. Takuja round. Ponji. Ponji kaeke mipaka. Yaani anaweka ukuta. Kabla miamba hatujafika yana anajenga ukuta. Tutaonana tu. Haina shida. Vipi?
Oa Steve.
Vipi bwana?
Fresh kama kawa.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Harakati vipi?
Fresh kabisa.
Wapi mwanangu?
Ah, nimetoka maskani na rudi home hapa one time.
Ila so poa mwanangu. Kuna kitu kimetekenya moyo pale.
Pale home.
Wewe mwanangu, mimi siwezi kuficha. Kuna ua pale nimeliona ile. Kwanza niko mbali ile, niko mbali. Naona kama kitu kinanukia hivi. Sasa hii nini? Yaani afu moyo kama unadunda vile unatekenya. Kuna kitu gani leo? Yaani kuna kitu gani leo kwa Mponji? I say. Yule malaika yule mwanangu.
Sikia. Shemeji yangu amekuja hapa mjini ana malengo. Sawa. Sasa msianze kummendea mendea mkamharibia future yake.
Ah, sasa hapo ndo unaharibu.
Yaani hapo hapo ndo unaharibu. Alafu kwanza aliharibu yeye yani. Wangu unamzuia mpaka namba hizo mwanangu. Acha Mponji, acha mambo hayo mwanangu.
Hapa mjini yule katoka kijijini, lazima umpe dodoso.
Sasa wa kumuonesha mji ni nani? Angalia mwanangu.
Shemeji yangu yule.
Sawa, utampeleka bichi mwanangu, alafu na umbo lile na mtoto yule kale karangi kama chocolate mwanangu. Angalia mwanangu.
Wewe Steve, sikia. Kama umempenda inabidi ufuate mchakato, issue ya ndoa. Hakuna mambo sijui wewe uwe naye mchunguzane, hakuna kuchunguzana.
Ah, hiyo ngumu. Akiwa na sifa naoa.
Sasa ndio hivyo, hakuna tena mambo ya ukaguzi, mimi mambo ya kusema sijui tuchunguzane hakuna. Wewe umemuona, umemuona, inatosha. Fuata utaratibu, mimi niko tayari kukupa ushirikiano. Nje ya hapo siwezi kuhusika.
Mponji unakosea. Unajua nini Mponji, nikwambie? Yaani tunapozungumza swala la mke sio kumtazama, hapana. Mke inatakiwa aingie kwenye mchakato. Alafu akishaingia kwenye mchakato, alafu baada ya huo mchakato mimi ndo nithibitishe yule mke.
Huo mchakato wa katiba mpya au wewe? Fuata utaratibu kama unataka, mimi nitakuunganishia.
Nakutegemea Mponji.
Sio kwa hivyo yani.
Nakutegemea mwanangu.
Yeah.
Nipigie pasi mwanangu. Mponji anifanyie vitu mwanangu, ule mtoto yule. Ah! Oya mwanangu, jembe langu fanya mwanangu. Ah, say.
Habari za asubuhi.
Salama dada, shikamoo.
Marhaba. Vipi?
Safi.
Natoka kidogo.
Unatoka asubuhi unaenda gengeni?
Ya, nitapitia gengeni ila kuna mtu naenda kuona naye mara moja.
Dada, unapitia gengeni hujachukua hata mfuko.
Umeniwahi tu, nataka nikwambie naomba mfuko hapo.
Ah, sawa. Hapa.
Asante. Shemeji yako bado yuko ndani. Ila naye sio muda mrefu atatoka.
Sawa dada.
Aya, utaandaa basi chai nini?
Sawa, mwenyewe nimewahi kuamka. Nifanye usafi, nimalize, niandae chai, pia kuna nguo chache za kufua nitazifua.
Aya, sawa. Mimi sichelewi lakini.
Ah, bye dada.
Hapo.
Shemeji. Shemeji niache. Shemeji. Shemeji sogea huko. Shemeji sogea huko. Shemeji sogea huko.
Shemeji. Shida nini shemeji?
Hapana, sogea huko.
Usinifanye hivyo. Nani dada yako kaenda wapi? Kaenda mbali. Sikia, umesikia shemeji?
Shemeji.
Kweli.
Hapana.
Usifanye hivyo.
Shemeji, wewe ni mume wa dada. Mimi siwezi. Shemeji nisamehe.
Una uwezo kukutana na mtu sahihi au mtu unayempenda katikati ya mahusiano mengine. Shemeji, mimi nimetokea kukupenda sana. Umesikia shemeji? Kweli shemeji, yani walahi sikudanganyi. Nimekupenda kweli kweli shemeji yangu.
Shemeji. Shemeji, mimi siwezi.
Huwezi nini shemeji wa mtu mzima? Eh? Mimi najua umetoka zako kijijini umekuja mjini kwa ajili ya kutimiza ndoto zako. Sawa. Lakini ndoto zako zinaweza zikatimia kwa kupitia mtu. Mtu mwenyewe ndio mimi shemeji. Umesikia?
Shemeji, wewe ni mume wa dada. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Please shemeji yangu, shemeji, shemeji.
Shemeji, hapana.
Shemeji, please shemeji.
Usiogope, mimi sina nia mbaya. Unasikia? Mimi sina nia mbaya. Sawa shemeji.
Shemeji, hapana.
Usiwe hivyo shemeji. Sawa.
Shemeji, shemeji nisamehe, siwezi.
Shemeji mzuri, yani nakupenda kweli. Yani wallahi billahi nakuelewa kweli kweli shemeji yangu.
Hapana shemeji.
Yani sielewi moyo wangu, yani sijui kwa nini sikukutana na wewe katika maisha yangu mapema yani shemeji. Basi sikia. Usipate shida.
Shemeji hapana.
We, nilishakukataza kukataa pesa. Pesa
Mimi sina mahitaji na pesa shemeji.
wewe lazima uwe nayo, shika.
Hapana.
Shika katumie. Shika. Nikatalie.
Wewe vipi?
Safi dada.
Una shida gani?
Niko sawa tu dada.
Uko sawa? Uko sawa ndio unashtuka hivyo?
Hapana dada. Niko sawa.
Kuna kitu unanificha? Una shida gani Sophie? Eh?
Niko sawa dada.
Uko sawa umeshtuka hivyo?
Hapana, niko tu na mawazo kidogo dada.
Unawaza nini?
Nawaza tu dada, kule ninakojifunza natamani nielewe haraka. Kwa nawaza sana dada, nisamehe. Ila hamna shida dada, mimi niko sawa tu.
Wewe, mbona hicho unachoniambia kiniingia akilini? Eh? Yaani unakojifunza unataka ujue haraka na kushtuka kwako, mbona vihusiani?
Hapana dada, niko sawa dada.
Sofia, mimi si ni dadako. Eh? Tatizo lolote ukilipata, shida yoyote, si natakiwa mimi uniambie?
Ndio.
Hebu niambie ukweli, una shida gani? Kumbuka mimi ni mtu wako wa karibu sana. Shida yoyote, tatizo lako lolote, natakiwa mimi ndo wa kwanza kufahamu. Unanielewa?
Ndio dada, lakini dada, mimi niko sawa dadangu.
Uko sawa?
Ndio.
Haupo sawa Sofia. Sijawahi kukuona hivi hata siku moja. Tuko umefika. Hivi mdogo wangu. Mshtuko ulioshtuka huo. Ukishtuka hivi mara mbili mara tatu, si unapata ugonjwa wa moyo wewe? Eh? Na pressure juu.
Hapana, ni mawazo tu dada kidogo.
Wewe, hebu jikontrol na mawazo yako. Na kama una kitu chochote, nakuomba sana, naomba uniambie. Mimi ni dada yako na unajua vile nakupenda. Na kama kuna shida yoyote, naomba uniambie.
Sawa dada.
Ila jua, siku zote mficha maradhi, kifo mumbua. Hem, pisha, nenda kapumzike nikusaidie kuchambua mchele.
Asante dada.
Hivi una shida gani?